Maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani yalitangazwa rasmi na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1995 kwamba Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa Julai ya kila mwaka ni maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani, na makusudio makubwa ya kuadhimisha siku hii ni kama yafuatavyo. Kwanza, vyama kujitathmini na kusherehekea mafanikio yao, pia kujadili changamoto zilizojitokezea kwa mwaka uliopita, kupeana mafunzo, utaalamu na kubadilishana uzoefu miongoni mwa wanaushirika, kuanzisha mafungamano ili kuwekeza katika biashara na miradi mikubwa inayotekelezwa katika vyama vyetu vya ushirika, kuwa na baraza la ushawishi na utetezi kwa kuwakutanisha wanaushirika na viongozi wao wa kitaifa. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuwa ushirika hujenga mustakabali bora kwa wote. Mwaka huu wa 2024, kamati ya maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani iliamua kwa makusudi kwamba sherehe hii zifanyike katika wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Huu ni utaratibu wa kawaida wa wanaushirika waliojiwekea na kufanya maadhimisho haya kimkoa kati ya Unguja na Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati kwa mashirikiano makubwa na ofisi ya afisa mdhamini Pemba imefanya kazi kubwa ya kuratibu shughuli mbalimbali za maandalizi ya maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yamefanyika kwa wiki nzima kwa kufanya harakati mbalimbali zikiwemo za kongamano lililofanyika tarehe 4 mwezi wa 7 2024 katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba, ambapo mada tano kuu zenye mnasaba na maendeleo ya vyama vya ushirika zilijadiliwa. Kongamano hilo lilifuatiwa na shughuli za usafi wa mazingira ulifanyika katika hospitali ya wilaya iliyopo Kinyasini, shughuli kuu ya dua maalum kuwakumbuka wanaushirika wenzetu waliotangulia mbele ya haki iliyosomwa katika msikiti wa Ijumaa, msikiti uliopo Kaskazini wilaya ya Wete. Zoezi la uchangiaji wa damu salama ikiwa ni sehemu ya kutekeleza kanuni ya 7 ambayo ni kuijali jamii kwa lengo la kuokoa maisha ya wahanga wa ajali na mama wajawazito. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 6 mwezi wa 7 tupo katika kilele cha maadhimisho kitaifa hapa katika kiwanja cha skuli ya Jadida. Maadhimisho haya yameandaliwa na kugharamiwa kwa pamoja baina ya Wizara ya Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, wanaushirika wenyewe na wadau mbalimbali wakiwemo Benki Kuu ya Tanzania BOT, Benki ya Biashara ya Tanzania, Shirika la Bima la Bumaco na vyama vya ushirika mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, na kwa niaba ya wanaushirika wote, napenda kuwashukuru wadau wote waliotuchangia kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya. Shukrani za pekee ziwaendee wadau wakuu wakiwemo Idara ya Maendeleo ya Ushirika, Muungano wa Vyama vya Ushirika Zanzibar, Mwamvuli wa Vyama vya Akiba na Mikopo ZASCO, Chama cha Kifedha cha Faraja Union Limited na Mwamvuli wa Vyama vya Wavuvi ZASFICO. Lakini pia kuna na wale ambao walichangia kwa nguvu zao za moja kwa moja wakiwemo wana wa Kaskazini wa mkoa wa Kusini Pemba. Kufikia mwisho wa maadhimisho ya siku hii ya leo, ndiyo tumefungua mwanzo wa maandalizi ya mwakani ambayo tunaamini yatakuwa mazuri zaidi. Kaskazini Pemba! Kaskazini Pemba! Mama Salama oye! Ushirika Day safi! Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawashukuru sana.